Kambi. Kwa hiyo ningeomba useme chochote at least kiweze kutujenga na sisi.
Nimeona nipite hapa kwa sababu hii jukumu hatufanyi kama one entity. Tunashirikiana. KMKM peke yake hawezi na jeshi peke yake haliwezi, ila kwa kushirikiana tuna tukasaidiana na tukaweza kuzuia mambo mengi na tukahakikisha ulinzi na usalama wa watu wetu pamoja na mali zao na vitu vilivyomo vinakuwa katika hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo niliona nipite hapa. Kwanza nimeingia katika eneo ambalo ni la kiutendaji wa KMKM. Sasa haitakuwa vizuri nikapita na kwa nikaamua nikaona nimuombe Mkunje nimsalimie, na sasa hivi napita kuelekea Bububu ambako ndio na hasa nilikokuwa ninalenga. Yeah.
Makao makuu ya kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar, Smuggling Unit. Kikosi hichi kimeanzishwa 1964. Kikosi hichi na hapo nyuma ndio kikosi ambacho kilikuwa kinatumika kwa masuala yote ya siri za nchi yako hapa. Ni kikosi ambacho kinatizamwa kwa jicho la kipekee. Ukizungumzia Zanzibar, umadhubuti wake, kama unavyojua Zanzibar ni water boarded. Kwa hiyo mtu anayekabidhiwa maji lazima awe mtu makini, mwenye weledi wa hali ya juu kuhakikisha maji hayo yanakuwa kwenye ulinzi wa mikono salama. Na ndio maana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Kamanda Mkuu Idara Maalum, ameona mimi nikiwa kama kanali wakati huo, amenipandisha kuwa komodoo na kunikabidhi kikosi hichi nimsaidie kwenye hilo. Nimepata furaha kubwa sana ujio wako kuja kunitembelea. Hii inaleta picha kwamba makamanda ni kitu kimoja, makamanda hatubaguani. Kuona KMKM leo inakuja kutembelewa na makamanda kutoka Jeshi la Wananchi ni furaha kubwa kwetu sisi na ni heshima kubwa sana. Na mimi naona wazi kwamba kweli nimeishi vizuri na wenzangu huko nilikotoka. Hizi ndio dalili njema ambazo zinadhihirishia Wazanzibari na Watanzania kwamba Komodoo Msingiri huko alikotoka ameishi vizuri na wenzake, na ndio maana mmethubutu kuja kunitembelea. Mwakilishi wenu katika komandi chini ya makao makuu ya jeshi, Kano Kajela, kwa kweli anawakilisha vizuri. Hata Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, nazungumza kwa niaba ya serikali, tunajua uwezo wake na mshirikiano yake kwenye vikosi hivi. Tunakupongeza sana.
Nashukuru.
Tunakupongeza sana. Kwa sababu nikisema nakupongeza, nishawahi kukutolea maelezo huko tukiwa huko.
Asante sana.
Afande, kwa kweli tunapata msaada mkubwa wa CEO wa hospitali ya Bububu. Ameondoka Dr. Harubu, lakini aliyekuja kuliko yeye. Kwa hiyo wapewe ushirikiano. Kwa kweli kamanda, walio wengi wanalijua hilo kwamba unatoa ushirikiano wako kwa nguvu zote kwa kile kilichopo tuna share. Tunaomba hali hiyo iendelee.
Nashukuru sana.